Karibu Tuzo Online.
Kuna watu naweza kuzungumza nao nikawaambia shida ni hii, jaribuni kuitest. Ni shida ya kimpira kidogo kuitazama.
Au waje darasani kama kuja Mazembe, Pamba,
Ehe, kama watakuja tutawaambia.
Mtawaambia.
Jangwani mnawakaribisha.
Bado kwa yenu muifute kwamba mtaingia makundi pekee yenu, kabaki Simba tu.
Hii haijafutika ndugu zangu waandishi wa habari, na ninairudia leo kwa confidence kubwa kabisa, na mtakuja kuwa mashuhuda nyie. Msimu huu wa 24 25 kwenye michuano ya CAF, timu pekee ya Tanzania itakayoonekana makundi ni Young Africans Sports Club. Bas, makundi ya timu nyingine ni hayo ya vikoba, sijui makundi ya harusi, makundi ya nini, ndio wanaweza kudumbukia wengine, ila makundi ya mashindano ya CAF anakwenda Young Africans Sports Club peke yake.
Kwa Simba anafungwa na Al Hilal.
Msea kauli hiyo, rais akaendelea kusema kwamba tumesajili pia wachezaji wengine bora, kwa hiyo tunakiongezea nguvu kikosi chetu. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukitaka kuzuia, yani usifungwe kama walivyokuwa wanafanya vita, tunazo option nyingine kutoka kwenye miguu ya Chama, option nyingine kutoka kwenye miguu ya Dube, ambao tukichangana na option zetu za kina Aziz, kina Pacome, kina Max, wewe utafungua tu. Hakuna duka litafungwa msimu huu Yanga tusipate bidhaa yetu. Bidhaa kubwa ni pointi 3 na hakuna duka litafungwa sisi tusipate hiyo bidhaa. Tutahakikisha tunakuja kwa ubora mkubwa, uwezo mkubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Kweli last season watu walikuwa hawaji kucheza na Yanga kwa ajili ya kushinda, walikuwa wanakuja kucheza na Yanga kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli. Ukifungwa 3, ukifungwa 2 inakuwa sherehe. Na msimu huu pia tumeiona kuna watu walikucheza na Yanga baada ya kufungwa 1 wakaandaa kitchen party cha kujipongeza kufunga goli 1 na Yanga Africa.
Yule yule.
Kwa hiyo tunafahamu kadri timu inavyozidi kuwa bora, timu inavyozidi kuwa kubwa, changamoto za timu ndogo kutaka kufungwa nyingi inakuwa kubwa. Lakini Kagera hawapo kwenye huo mstari wa timu ndogo, wako kwenye mstari wa timu nzuri, timu kubwa. Timu ndogo iko hapa Dar es Salaam, na tulivyoishona moja ikafanya sherehe ya kusherehekea kufungwa moja bila. Kagera hawapo.
Unavyosema kwamba ni timu ndogo ambayo mmeishona, wenyewe mechi mbili na magoli 7 na wamesema hawana mpango wa kushuka kileleni pale.
Mechi ya kwanza wamelalamika watu vibali hamna. Mechi ya pili wamelalamika watu vibali hamna. Hakuna ligi, ndio maana nikawaambia wenzako ligi haikuanza. Ndio maana hizo mechi haziwezi kuchambulika. Ligi ikija kuanza vizuri, pakitimia vizuri, kila mtu na wachezaji wake. Ipo siku pale Mwenge watu wataomba msaada, wapiga debe waingie wawasaidie. Ipo siku pale Mwenge pale, ipo siku watu wataomba msaada kwa wapiga debe waingie pale waje kuwasaidia. Ngoja ligi ichanganye, kila mtu mchezaji wake aweze kumtumia, alafu mtakuja kuamini maneno yangu.
Walionao hawatoshi.
Ipo siku. Shaka nimekwambia hizo timu unacheza na hiyo timu. Mmoja alalamika wachezaji 7 hamna. Mwingine wachezaji 8 wamezuiwa. Kwa sisi ambao tunajua football tunaelewa. Na tunaelewa vizuri. Na nawaambia ligi inavyochanganya vizuri hapa. Ipo siku pale Mwenge pale kuna timu itaomba msaada wa wapiga debe waingie waokoe. Ipo siku.
Ndio maana nakuuliza wewe, unajua football ambao wapo nao hawatoshi, sababu kuna mijitu kama Ateba ipo pale haijacheza bado.
Si tuliwaona kwa Mkapa shekhe.
Ateba hukumuona.
Tuliwaona kwa Mkapa.
Steka la wa.
Striker la wa.
Wakapigwa moja wakaenda kufanya sherehe. Tuliwaona, yani sio watu wapya, ni watu wale wale, watu ambao tumeshawazoea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kipya hapo. Ligi inakwenda kuonekana ubora wake, na nyie wote mtapata content nyingi baada ya mechi ya Yanga na Kagera. Hapa katikati hapa mnalazimisha lazimisha, mnataka kuzungumzisha vitu vizuri, lakini haviingii kwenye trend kwa sababu hamna quality mnayoiona.
Naomba jiji
Mnakwenda kwenye mechi, yes, mnakwenda kwenye mechi. Wewe imagine watu wanamaliza mechi, kesho yake watu wanaamka na mjadala labda wa kujadili yuko wapi labda Baleke, yani Baleke achezi. Kuna ligi inaendelea, unaelewa, Boka
Shadrack Boka haonekani.
Shata Kiboka hayupo.
haonekani, wachambuzi wanakosa content kwenye ligi toka ligi imeanza. Watu wanashuhudia piga ni kupige nyingi, magoli mengi yanakuwa ni ya vichwa vichwa tu, yani haeleweki eleweki. Kwa hiyo mmekosa content.
Wanasema 5G kama inawanyemelea na wao.
Niwaambie ndugu zangu, mechi ya Yanga na Kagera mtapata vitu vingi vya kuandika na kuvichambua kwa sababu ubora utakwenda kuonekana.
Semaji imekumbwa kwa namna moja yoyote Azam na Coastal Union kutokuwepo, kutolewa kwa kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi imeniuma sana kwa Coastal Union. Imeniuma sana kwa sababu no, ni ukweli kwa sababu Coastal wametolewa kwenye michuano hii wakiwa wamefungwa 3 away, wameshindwa kupata ushindi hapa nyumbani. Kwenye nafasi 4 ambazo tunapata, nafasi hii ya 4 mara zote imekuwa ikitupa changamoto. Azam huyu shida yake ni ya muda mrefu ambayo sio sisi, sio nyie, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kuwasaidia. Lakini hii nafasi ya 4 hii ambayo timu zinapambana tupeleke timu nne, ni Namungo peke yake nafikiri ndo aliweza kudumbukia kwenye hatua ya makundi. Kwa nafikiri kama taifa na nani mwingine na biashara ingia makundi.
Biashara na akashindwa kusafiri.
Ya mara.
Biashara kuingia makundi, alicheza mechi moja hapa akashindwa kusafiri, mechi iliyofuatia akatolewa akafungiwa.
Akashindwa kusafiri, akafungiwa.
Kwa hiyo hizi timu nne zinazokwenda kule, tuanze kama taifa kuangalia sasa zinakwendaje kutuwakilisha. Ila kwa Azam Football Club nilisema siku hii, narudia kusema tena, unafiki usinipeleke motoni. Nimefurahi kweli kweli na nimesikia raha, na leo nimekutana na huyu bwana mdogo Ibwe hapa, nimemuuliza ilikuwaje, amekuwa mkali, sielewi.
Amebadilika.
Amekuwa mkali kwa sababu walisafiri watu 60. Yaani imagine taifa limetuma watu 60 wameshindwa kuzuia goli wasifungwe. Watu 60. Yaani watu 60 kwamba wangeweza kupanga vikosi hata vinne wakazuia goli moja wasifungwe, wameshindwa. Lakini walivyokwenda siku wanasafiri walipiga picha karibia 1000. Aliyenyoa panki alionekana, aliyeweka super black alionekana. Kwenye kurudi wamerudi kama tunaenda kuzika. Yaani kimya. Nashangaa tu posta iliyofuatia mechi ya ligi.
Wewe umekutana naye tu hapa leo. Umekutana naye tu hapa leo.
Nimekutana naye hapa, msharudi.
Walikuwa hujui kama wamerudi.
Wallahi nilikuwa sijui kama msharudi. Na bwana msharudi, anambia tumerudi, kwa nini kuhusu nini? Ah basi. Usitumie hasira kaka, tuendelee na maisha mengine.
Nataka kujua.
Unataka kufuta.
Lakini unaamini mfupa mgumu ule kwa Azam? Pia.
Azam kimsingi Azam Football Club wana timu nzuri, lakini wana shida yao ambayo ni Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwasaidia. Yaani tuwaache kama walivyo, na mimi ningetamani sana kuwasaidia. Ila kwa Azam Football Club nilisema siku hii, narudia kusema tena, unafiki usinipeleke motoni. Nimefurahi kweli kweli na nimesikia raha, na leo nimekutana na huyu bwana mdogo Ibwe hapa, nimemuuliza ilikuwaje, amekuwa mkali, sielewi.
Amebadilika.
Amekuwa mkali kwa sababu walisafiri watu 60. Yaani imagine taifa limetuma watu 60 wameshindwa kuzuia goli wasifungwe. Watu 60. Yaani watu 60 kwamba wangeweza kupanga vikosi hata vinne wakazuia goli moja wasifungwe, wameshindwa. Lakini walivyokwenda siku wanasafiri walipiga picha karibia 1000. Aliyenyoa panki alionekana, aliyeweka super black alionekana. Kwenye kurudi wamerudi kama tunaenda kuzika. Yaani kimya. Nashangaa tu posta iliyofuatia mechi ya ligi.
Wewe umekutana naye tu hapa leo. Umekutana naye tu hapa leo.
Nimekutana naye hapa, msharudi.
Walikuwa hujui kama wamerudi.
Wallahi nilikuwa sijui kama msharudi. Na bwana msharudi, anambia tumerudi, kwa nini kuhusu nini? Ah basi. Usitumie hasira kaka, tuendelee na maisha mengine.
Nataka kujua.
Unataka kufuta.
Lakini unaamini mfupa mgumu ule kwa Azam? Pia.
Azam kimsingi Azam Football Club wana timu nzuri, lakini wana shida yao ambayo ni Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwasaidia. Yaani tuwaache kama walivyo, na mimi ningetamani sana kuwasaidia sana, na natamani sana kuna kitu niwaambie ambacho kwa akili yangu naamini pale ndio kinakuwa tatizo, lakini nitafanya mawasiliano. Siwezi kuzungumza na Ibwe hilo jambo kwa sababu ni kubwa kuliko uwezo wake.